Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama ushenzi wa ajabu kabisa ambao dunia inataka ushenzi huo uwe ni wenye kuenea, kwa maana ushoga, eh? Na tunapozungumzia suala zima la ushoga, ni tendo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelilani. Yoyote yule ambaye atakayejiingiza katika sala hii, basi afahamu ya kwamba mtu huyo amelaaniwa. Hili ni katika matukio ambayo Uislamu unayakemea, unayakataza na yana madhara duniawiyan wa ukhrawiyan, kwa maana kuna madhara hapa duniani na akhera. Tendo hili lilipelekea nyumati zilizopita ziliangamizwa, yani watu wa Sayyiduna Lut alayhi salatu wassalam, wao matendo yao walikuwa wanafanya ushoga. Wakati wakiwa katika hali hiyo ya kufanya ushoga, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta adhabu, akaijalia ardhi juu chini, akawamalizia mbali, wakafililia mbali, kazi ikaishia hapo. Leo wanatokea watu wanaojiita ya kwamba wao ni maraisi katika nchi mbalimbali, alafu wanasema ushoga ndio mpango mzima. Tena kuna mitaala imetengenezwa kabisa katika mashule mbalimbali, ikianza kufundisha kuanzia ngazi ya nasari, kufundisha ushoga na usagaji. Tunakwenda vizuri, eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sahaqu baina an-nisai zina bainahuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kule kusagana baina ya wanawake wawili, hiyo nayo pia ni zinaa. Maana kuna wale watu wanaita kina nani wale? Tomboy. Wale wamelaniwa ujue, kwa mujibu wa Mtume Muhammadin. Na yule ambaye anayefanywa yeye ndo demu wa tomboy, na yeye vile vile maluni, wamelaniwa. Laana Allahu alfa'ila wal maf'ula. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani anayefanya na anayefanyiwa. Wote wawili wamelaniwa tu motoni moja kwa moja, kama hawatoacha na wakaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alliwat, sala zima la ushoga ni haram na haifai kabisa. Miongoni mwa mambo ambayo yanapatikana tunasema amrun mudirrun bisiha sawaa akanat mumarasatuhu ma'a rajulin akhara au imra'atin. Tunakwenda sawa hapo? Tunasema kwamba amrun mudirru bisiha, ushoga au usagaji, yoyote atakayefanya ushoga au ushagaji, bila shaka kwanza afahamu amrun mudhirrun bisiha ni jambo ambalo linadhuru afya yake yeye mwenyewe. Shoga hawezi kuwa salama hata ajione kwamba yuko salama kwa miaka 100, mwisho wa siku ni kuingia katika balaa tu. Msagaji hawezi kubaki kuwa salama hata akijiona yuko salama, mwisho wa siku ni kuingia katika balaa tu. Amrun mudhirrun bisiha ni jambo ambalo linadhuru afya ya huyu anayefanya matendo hayo. Sawaa akanat mumarasatu ma'a rajulin akhar au imraa, ni sawasawa kwa yule ambaye atakayefanya au kufanyiwa tendo hilo, ikiwa ni mwanamume akimfanyia mwanamume mwenzake. Wewe unayefanya unapata madhara, yule anayefanyiwa anapata madhara. Au imraatin, au iwe ni mwanamume anafanya tendo hilo kumfanyia mwanamke anapata madhara, au awe ni tomboya kumfanyia mwanamke mwenzake pia anapata madhara.
Haya ndiyo mambo namna yalivyo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa hapo. Kwa yoyote anayefanya ushoga aache mara moja, ili anusurike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia na madhara ya kiafya katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ukiona kuna taifa kazi yake kupromoti ushoga, yani kama unaweza kuhama hapo mahala, kimbia haraka sana, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu inakuja. Wapo watu waliangamizwa kwa matendo ya namna hiyo. Leo tunapata madhara makubwa, watu wanalima sana, mazao hayapatikani. Kwa nini? Ushoga na usagaji. Watu wanafanya kazi sana, lakini faida haipatikani. Kwa nini? Ushoga na usagaji. Lakini kadhalika watu wanajitahidi sana kupambana ili mambo yawe sawa, hayaendi sawa kwa sababu ya ushoga na usagaji. Haya nasema mimi pia ilitokea katika zama za Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Mazao yalikosekana, kazi zikawa ngumu, pesa hakuna, watu wanaishi maisha magumu. Wakaenda kwa Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wasalam, wakamwambia astaghfiru. Nabii Nuhu akamwambia astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midraran wa yumdidikum bi amwalin wa banin. Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia bwana mtume aliyojiri katika zama za Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Anawaambia nyinyi mnaofanya upuuzi wa namna hiyo, muombeni msamaha Allah, Allah ni msamehevu. Mkimwomba msamaha Mwenyezi Mungu na mkaacha ushoga na usagaji, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atakuleteni mvua ambayo ndani yake itakuwa na rutuba, mazao yataota, mtapata hela. Wayumdidikum bi amwali, mkiacha ushoga na usagaji, Mwenyezi Mungu atakupeni mali, njia zenu za utafutaji zitakuwa nyepesi, wabanina, na watoto mtapata. Sasa wewe umeng'ang'ana katika ushoga, watoto unawapata saa ngapi? Umeng'ang'ana katika utomboya, watoto unawapata saa ngapi? Umeng'ang'ana katika kusagwa, wewe watoto unawapata saa ngapi? Kwa hiyo unaona ni vitu vya ovyo ovyo kabisa na ni upumbavu uliochakaa katika mazingira kama haya. Nimeona Zanzibar kuna mtu mmoja eti mwanajeshi, ni mwanajeshi yule, polisi. Polisi unakuwa shoga. Ah! Inaanzaje hii? Wallahi ni hatari sana. Yaani ukiona kilemba shekhe, kina matope, sijui kwenye nyayo kunakuwa na hali gani? Kilemba cha kichwani kina nini? Kina matope. Huku chini kwenye nyayo kuna kuwaje? Polisi wewe. Ah, hii ni hatari jamani. Mungu atunusuru kwa kweli. Tunasema famin adrari liwata, katika madhara ya ushoga ya ulawiti, huduthu tamazzuqati fi futhati sharji liqillati wujudi almuzliqat kallati mawjudat fi lmahbal, kama anna bitanata almustaqimi tuaddu akthara riqatin min bitanati almahbal, lidhalika tazidu fursatu huduthi iltihabati albakteria walfairosia. Tunakwenda sawa? Anasema famin adrari liwat, katika madhara ya ulawiti na usagaji, huduthu tamazuqati fi futhati sharji, ni kwamba anayefanya anapata madhara makubwa sana na anayefanyiwa pia anapata madhara makubwa sana. Tunaanza na madhara ya yule ambaye anayefanyiwa. Anayefanyiwa hupatikana kuna vitu vinavyoitwa tamazukati fi futhati sharji, lazima kutakuwa na michubuko au ambayo inapatikana katika sehemu zile za haja. Ile michubuko inayopatikana kwa nini? Liqillati wujudi almuzliqat, ni kwa sababu katika sehemu hiyo Allah hajaijalia kuwa na vitu vinavyoitwa almuzliqat. Almuzliqat maana yake ni kupatikana unyevunyevu katika maeneo hayo, kwa katika sehemu hiyo haipatikani kitu kinachoitwa almuzliqat. Kallati maujudati fil mahbal, kama ule unyevunyevu unaopatikana katika sehemu za kike. Sehemu za kike ndio maana utaona unapomwandaa mke, basi katika sehemu za kike kuna katika zile judranul mahbal, kwa maana kuta za sehemu ya kike zina tezi maalum. Zile tezi hujifungua alafu ikatoka maji maji yenye utelezi, kwa lengo la kufanya sehemu ile iwe laini, iwe nyepesi kwa mtu kufanya tendo kwa furaha, kwa amani, kwa raha na mfano hayo. Tukio ambalo halipatikani kupe katika njia ambayo isiyo kuwa rasmi katika mazingira kama haya. Kwa hali ya namna hii, yoyote atakayefanya ushoga basi afahamu lazima atapata tamazuqat, kwa maana mikwaruzo au michubuko katika sehemu za haja katika hali za namna hiyo.
Kama anna bitanata almustaqim, kama jinsi ambavyo taaluma inaonyesha ya kwamba sehemu ya ndani ya utumbo ambao unaitwa mustaqim. Utumbo mustaqim ni ule utumbo ambao unabeba kinyesi na kukitoa nje, ndio unaitwa mustaqim. Tuaddu akthara riqatin min bitanati almahbal, ni sehemu laini mno ukilinganisha na sehemu laini katika sehemu ya kike katika mazingira kama haya. Hii ni laini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hivyo kwa lengo la kuleta hisia ya kutaka kwenda haja khalas peke yake katika mazingira kama haya. Na ndio maana utaona shoga yoyote au tomboya yoyote au anayesagwa yoyote, pia mshipa wa fahamu au mshipa wa aibu unakuwa hakuna. Shoga yoyote unakuwa hakuna. Kwa sababu gani? Akishafanyiwa matendo ya namna hii na mwanamume akatia mbegu zake pale katika maeneo haya, hii sehemu kwanza huwa ina tabia ya kuondosha hisia ambazo hisia hizo zinazompelekea yeye kujihisi kama ni mtu aliyokamilika, na hivyo humfanya aanze kujihisi yeye ni mwanamke kweli, wakati uhakika na uhalisia yeye ni mwanaume katika mazingira kama haya. Ndio maana utaona shoga halina haya, halina aibu, lina uwezo, yaani hata ukitazama sura lake wallahi ni hatari ndugu zanguni. Shoga halina haya, halina aibu, wala lishaharibiwa. Ni hatari sana katika mazingira kama haya. Allah tunusuru kwa kweli. Yoyote atayefanya matendo haya aache mara moja, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Lidhalik, kwa hali hiyo, tazidu fursat huduthi alitihabati albakteria walfairusia. Kwa mazingira kama hayo, kwa kuwa sehemu mustakima ni sehemu ambayo ni laini zaidi, basi hii sasa ana hatari mtu anayefanya ushoga wa kusibiwa na madhara iltihabati albakteria, kwa maana kushambuliwa na bakteria wa aina mbalimbali, walfairusia, na hata virus wa aina mbalimbali. Shoga muangalie namna anavyofanya ushoga wake, alafu angalia masiku ya mwisho ya kumalizika kwake, ndio utajua kama hii kitu ni hatari. Yani anamalizika ovyo ovyo kabisa, yani anamalizika yani ile kiajabu ajabu. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Bura mwanamke. Nyie mnajua alizikwa katika kaburi la duara, watu walimchimbia duara, wakamfukia tu ile jamaa jinsi alivyokuwa. Siku za mwishoni kufa kwake, mnaona jinsi alivyoondoka. Ni hatari shekhe. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Lakini miongoni mwa hatari ziadat khatari lisabat bi amradi almanqulat aljinsiya, yoyote anayefanya ushoga na anayefanyiwa ushoga, hawa wote wawili wana hatari ya kupata maradhi na madhara hatari ambayo yanayokuja kwa njia ya maambukizi ya tendo analolifanya. Kwa mtu akifanya ushoga basi ajue atapata maambukizi hatari sana ambayo atashambulia maisha yake na hatimaye kumalizia mbali katika hali ya aina moja au nyingine. Mmoja miongoni mwa maradhi ambayo anaweza mtu akayapata, alkilamidia, ni maradhi ya klamidia. Lazima atakuwa anatokwa na usaha katika sehemu za siri katika hali ya aina moja. Anayefanya atakuwa hivyo, anayefanyiwa pia atakuwa hivyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika asayalan pia anaweza kupata maradhi ya gonoria. Gono sio lazima apate mwanamke, hata mwanamume anayefanya ushoga na anayefanyiwa tendo la ushoga, wote wanaweza kupata gono vile vile katika mazingira kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ushoga katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Waltihabu lkabid, lakini kadhalika infection katika ini, kwa sababu kuna mishipa maalum ambayo inatoka katika ini inakwenda katika sehemu ya mlango wa haja kubwa. Sasa pale mahala inaitwa albabia. Sasa pale mahala, maadamu huyu mtu kazi yake ni hiyo, lazima atapata iltihabu lkabid, kwa maana infection katika ini lake katika hali ya aina moja au nyingine. Ushoga haufai, anayefanya ushoga atakwenda motoni, lazima aache, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, fairusu naqsil manaa. Huyu atapatwa na virus ambao wanaopunguza kinga mwilini, HIV, katika hali za aina kadha. Shoga yoyote na yoyote anayefanya ushoga na anayefanyiwa ushoga ajiandae kupata ukimwi, ndio maana yake. Hata uvae makondomu unajidanganya tu, ukimwi uko pale pale tu. Ni kuachana na haya mambo ndio njia salama Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tano, alharbis. Kuna aina ya bakteria wanaitwa harbis. Hawa ni bakteria hatari sana. Wakimsibu huyu mtu, kwanza anakosa haya, moja. Pili, anakuwa ni mtu ambaye mshipa wa aibu umekatika kabisa, hana aibu hata kidogo. Lakini tatu, huyu anasubiriwa katika nyakati zijazo. Yani haya madhara ya harbis huwa yanakuja taratibu sana, kidogo kidogo kidogo, mpaka unakuja kuja kutokeza zile alama, ushakwisha, ndo maana yake. Hii ni hatari sana. Tunakwenda sawa hapo? Ma ziyadat mumarasati aljinsi sharji maa alwaqti tazdadu tamazuqat fi bitanati sharji. Sasa yule kroniki katika fani hii ya ushoga anayefanya na anayefanyiwa masala ya ushoga akiwa ana muda mrefu katika utendaji wa ushenzi wake huu katika hali za namna hii, basi ile mipasuko inakuwa mikubwa sana, na hii inaweza ikaelekea katika sehemu ambayo tunaita katika utumbo mpana. Sasa ule mpasuko utapofika pale katika sehemu ya utumbo mpana, fayuaddi ila huduthi nasuri sharji. Hapa sasa patapelekea huyu kupata maradhi yanaitwa annasuru sharji. Nasuru sharji ni nini? Kwanza atakuwa na mwasho mkali sana katika sehemu za siri. Pili, atakuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa hapo alipokaa, lazima haja inampita bila mwenyewe kujitambua katika mazingira kama haya. Hii ni hatari sana. Ataifanya ushoga, ajiandae kwenda motoni. Lazima aache kwanza au amwombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo jingine, salasul baraz. Kuna vitu vinaitwa salasul bauli nilivyosoma, yani mtu kutokwa na mkojo bila kujitambua. Sasa huyu ana salasul baraz, anatokwa na kinyesi bila ya kujitambua. Maanake huduthu taawuti ila iradia, yani anajikuta tu mambo yashaharibika. Kwa nini? Kwa sababu ya ushoga huo. Yeyote anayefanya ushoga ajue haya hawezi kuyaepuka, na ni laana kubwa kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la mwisho, ziyadat fursat lisabat bisirtani almustaqim. Yeyote anayefanya ushoga atambue kabisa huyo ana fursa kubwa sana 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 ya kusibiwa na maradhi ya kansa katika sehemu ya utumbo unaitwa mustaqim. Kansa ya utumbo iko karibu sana sana mno kwa mtu yote ambaye anayefanya ushoga wa sirtani futhati sharji, lakini na kansa ya sehemu ya siri lazima akumbane nayo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo wewe ambaye unayefanya, acha haraka sana, na wewe ambaye unayefanyiwa, acha haraka sana na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hatari sana ndugu zanguni. Humu nchini kwetu humu kuna baadhi ya sehemu kuna vitengo maalum, ukienda hapo shekhe utachanganyikiwa. Utaona kundi la mashoga wanakwenda maeneo fulani fulani kuchukua vilainishi kwa ajili ya mambo yao hayo. Ni hatari sana, hatari sana, hali inatisha. Sitaki kusema tu hicho kitengo kiko wapi, kwa sababu ni jambo maalum lina watu wake, lakini inatisha hali. Sasa leo dunia ina promo mambo hayo kwamba mtu kufanya ushoga ni safi tu, mtu kufanya usagaji ni safi tu. Tena wanasema kuna haki za mashoga, yani na wao wawe na haki zao na yenyewe kabisa yana subhanallah, hii ni hatari. Dunia imefika kugumu mno. Mwanaume unaotarajiwa uoe, uwe na mke, uwe na watoto, eti unataka kuolewa. Siku hizi wanaitwa wajomba. Ukisikia wajomba, mashoga hao. Yaani ni hatari sana. Ukienda hapo Tandale, hapo ndo balaa kabisa. Tandale ukisikia wana kuna watakuja katika shughuli yetu, tutakuwa na wajomba, ujue mashoga hao, ujue. Usifikiri wajomba ukajua wanaume siku hizi. Mjomba shoga huyo. Hii ni hatari sana. Wallahi hali inatisha. Hali inatisha. Hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru, atuondolee mabalaa haya. Inshallah tuungane kwa pamoja na mufti wetu wa Tanzania pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu, tupige vita sana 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 ushoga na usagaji na upuuzi wa hali ya namna hii. Allahumma amin. Tomboya acha utomboya, shoga acha ushoga, na we basha acha ubasha pia. Inshallah ili mambo yaende vizuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.